Hali gani mpenzi mtazamaji wa Sibuka Maisha? Karibu mpenzi mtazamaji wa Sibuka Maisha katika Jionee Habari ili uweze kufahamu matukio yaliyojiri. Jina langu ni Amina Chikanae na tunaanza na muhtasari wake. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete anatarajiwa kuwa mwenyeji wa mkutano wa kimataifa wa Baraza la Afrika kuhusu ufumbuzi wa mabadiliko ya tabia ya nchi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete anatarajiwa kuwa mwenyeji wa mkutano wa kimataifa wa Baraza la Afrika kuhusu ufumbuzi wa mabadiliko ya tabia ya nchi katika ngazi ya serikali za mitaa. Hayo yamesemwa na Meya wa Jiji la Dar es Salaam Dr. Didas Masaburi wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu mkutano huo unaotarajiwa kufanyika kuanzia Oktoba 30 hadi Novemba 1 mwaka huu. Dr. Masaburi amesema lengo la mkutano huo ni kuibua changamoto zinazotokana na ukuaji kasi wa miji, miundombinu isiyokidhi mahitaji na namna ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi.
Mkutano ambao unahusiana na mikutano inayofanyika katika Afrika ya masuala ya climate change kwa organization inayojulikana kama ICLEI ambayo ni ya dunia, lakini kuna ICLEI kanda ya Afrika ambayo inafanya mikutano yake kila baada ya miaka miwili, inaitwa ICLEI Local Government for Sustainability. Sasa mwaka huu tunapaswa tunafanya mkutano mkuu. Ilikuwa tufanye mwaka jana, lakini kwa sababu ambazo hazikuweza kuzuilika tukaahirisha mpaka mwaka huu. Na mwaka huu ambao ni wenyeji wa mkutano huu, yani host, ni jiji la Dar es Salaam. Kwa jiji letu litahost mkutano huo mkubwa kabisa wa kimataifa, lakini pia tunashirikiana na ALAT, Jumuiya ya Tawala za Mitaa Tanzania. Na tunapozungumzia jiji la Dar es Salaam, kwa uhakika nadhani mnajua ni manispaa tatu ambazo ni Kinondoni, Temeke na Ilala. Hao ndio ambao watakuwa wenyeji wa mkutano huu na ambao tunategemea kwamba mgeni rasmi tumemwalika Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili aje atufungulie huo mkutano siku ya tarehe 30 Oktoba mwaka huu. Kutakuwa na mada nyingi ambazo tutazungumzwa katika siku tatu hizo za mkutano huu. Kwa hiyo kama nilivyosema, ICLEI ni International Local Government for Sustainability, lakini tutashirikiana na Jumuiya ya Tawala za Mitaa ALAT, ambapo Dar es Salaam itakuwa ni mwenyeji kwa kushirikiana na hao niliowazungumza. Mkutano huu unajulikana kama Pan African Congress, ambao katika kikao hicho tutaibua na kuonyesha ufumbuzi wa kibunifu na fursa mpya katika kukabiliana na changamoto zinazotokana na ukuaji kasi wa miji, miundombinu isiyokidhi mahitaji na namna bora ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, yani climate change, katika ngazi za serikali za mitaa. Maana climate change inazungumzwa kwenye ngazi mbalimbali za serikali, forum mbalimbali, lakini sisi tunataka kuangalia zaidi, tuna focus kwenye serikali, kwenye ngazi za mitaa, yani local, huku chini inatuathiri vipi, na je tuna majawabu au vipi, solutions zake tunafanya nini, mikakati na ubunifu wa namna ya kushughulika na haya madhara yanayoletwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Aidha, Dr. Masaburi ameongeza kuwa ili kukabiliana na majanga yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi, Watanzania tunatakiwa kujifunza kutoka miji mingine katika kukabiliana na majanga hayo. Mkutano huu wa kimataifa wa ICLEI unafanyika barani Afrika kwa mara ya pili. Mara ya kwanza ulifanyika jijini Cape Town nchini Afrika ya Kusini mwaka 2011, ambapo viongozi kutoka miji na serikali za mitaa za nchi 25 barani Afrika zilihudhuria mkutano huo, Tanzania ikiwa ni mojawapo. Na sasa tuelekee mkoani Dodoma ambapo Barnabas Kisengi ametutumia taarifa inayosema wakazi wa kijiji cha Kinusi, kitongoji cha Kitonga, wilayani Mpwapwa mkoani Dodoma wamelipwa fidia za mashamba na makaburi ili kupisha mwekezaji anayetaka kuchimba madini ya shaba nyekundu katika mlima wa Kitonge, kijiji cha Kinusi. Akizungumza na TV Sibuka, mkurugenzi wa kampuni ya CSN inayochimba madini ya shaba Bwana Cleopas Simule amesema jumla ya shilingi milioni 40 za Kitanzania zimelipwa kwa wakazi 29 wa eneo hilo kama fidia ili kupisha mchakato huo.
Leseni ya madini haruhusiwi kuchimba mpaka awe amewalipa wenye ardhi ile, kama kuna barabara, kuna majengo yote ya serikali yameandikwa hapo na upite kwa valua kwa serikali, madini sasa anakwepa, mkakae nao. Ndio maana pale tulikuwa tunashindana siku ile kwamba sheria sasa inasema sasa mkae na mwenye ardhi.
Kwa upande wao, baadhi ya wanakijiji wameishukuru kampuni hiyo kwa kuwalipa fidia mapema, ambapo wameahidi kushirikiana na wawekezaji hao ili kuleta maendeleo katika mji wa Mpwapwa mkoani Dodoma pamoja na Tanzania kwa ujumla.
Mkuu wa wilaya anasema uchimbaji kiholela uondolewe, watu wafuate taratibu, ndio matunda yake haya. Lakini bila kuwa na mfumo huo, huko mkuu wa umepita wangapi? Eti bwana Paulo, wangapi umepita? Kwa hiyo watu walikuwa wanachimba tu, wanachukua mazao, lakini mimi nimshukuru sana mkuu.
Mbali na kulipa fidia, uongozi wa kampuni hiyo umeahidi kutoa madawati 100 kwa shule mbalimbali wilayani Mpwapwa pamoja na kujenga miundombinu kwa faida ya taifa. Mtazamaji wa Sibuka Maisha, na huo ndio mwisho wa Jionee Habari. Jina langu ni Amina Chekanaye. Tupate mapumziko mafupi na kisha utabiri wa hali ya hewa utafuata. Kabla ya kumaliza Jionee Habari, tujikumbushe tena muktasari wake. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete anatarajiwa kuwa mwenyeji wa mkutano wa kimataifa wa Baraza la Afrika kuhusu ufumbuzi wa mabadiliko ya tabia nchi katika ngazi za serikali za mitaa.